Ya leo Ubaoni.
Yes, asante sana msikilizaji wa EFM, asante sana kwa sababu muda huu umetutegea sikio, unatusikiliza kwa uzuri popote pale ulipo. Leo ni siku ya Jumatatu, siku njema sana. Naamini umekuwa na siku ya baraka. Time kama hizi tunaungana kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni, na tumetoka kukamilisha mkasa wetu wa ndugu yetu anaitwa Alex, ambao umekuwa na mafundisho makubwa zaidi kuhusiana na mambo ya kutapeliwa. Kwa naamini kwa kupitia Alex umechukua tahadhari. Inawezekana umeshawahi kutapeliwa, lakini pengine hujawahi kutapeliwa katika mfumo ambao Alex alitapeliwa. Unaweza ukajifunza kitu, na kama Alex alivyosema, kila siku watu wanazidi kuwa wabunifu katika kutapeli watu. Kwa hiyo ni vyema ukawa makini sana. Kabisa. Sasa nilikuahidi kuweza kuanza mkasa mpya wiki hii. Tunaanza mkasa wetu mpya, na mimi nikukaribishe sana tujifunze katika mambo mengine makubwa zaidi. Kama kawaida, ripoti ya leo hii ni bandika bandua kuhakikisha kila siku inapokuwa mpya kwetu, basi tunapata nafasi ya kujifunza kuhusu maisha. Na kumbuka kitu kimoja, ripoti ya leo ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, nasi tunajifunza kwa kupitia wao. Asante kwa hisani wetu ambao ni Airtel Tanzania. Katika msimu huu wa simulizi yetu mpya wametupa nafasi pia. Nikwambie Airtel the smartphone network, hakika kwa sababu hii ina mambo mengi sana kwa ajili yetu. Mimi nikwambie tu kuhusiana na Airtel Super 4G ambayo ina kasi zaidi, inatuwezesha tuna download faster, tuna upload faster. Na tunafanya hayo kwa sababu gani? Tumeweza kuhamia Airtel Super 4G. Kwa hiyo na wewe sasa hivi unaweza ukahamia Airtel Super 4G uweze kupata hii kasi. Una sababu kwa kufanya kazi kwa kuchelewa, na wakati Airtel Super 4G ipo kwa ajili yako. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye unataka kununua kifaa cha 4G Pocket Wi-Fi, nikwambie bado vifaa hivi vipo katika maduka ya Airtel na Airtel Money Branch. Hiki ni kifaa ambacho kinauzwa gharama ya shilingi 75,000 tu za Kitanzania, na ukipata kifaa hiki unakuwa umerahisisha mambo mengi. Kwanza kabisa unaweza ukatumia wewe na watu wasiopungua 10 wakatumia. Nachopenda zaidi unatumia kwa spidi ya Super 4G. Hamia leo katika familia kubwa Airtel Tanzania. Na unahamia kwa namna gani? Lazima uwe na line ya Airtel Tanzania ili uwe mwanafamilia Airtel the Smartphone Network. Sisi ripoti ya leo tumechagua kujifunza. Kujifunza ni jambo jema, na ukisikiliza ripoti ya leo unajifunza mengi kuhusu maisha, na unakuwa ni mtu mwenye tahadhari sana katika safari ya maisha yako, kwa sababu kuna mengi ambayo umejifunza kuhusu maisha. Lakini kuna watu wengi ambao wameweza kubadilishwa kwa kupitia ripoti ya leo, kwa kusikiliza tu, maisha yao hayajabaki kama yalivyo. Ndivyo ambavyo katika awamu hii tunaenda kujifunza simulizi nyingine nzuri ya ndugu yetu anaitwa Rahma. Rahma ni Mtanzania mwenzetu, na Rahma anasema nina furaha sana kwa kupata nafasi hii ya kuweza kushare na Watanzania wenzangu, ndugu zangu, haya ambayo nimeyapitia. Rahma anasema mimi ni binti wa Kitanzania ambayo nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania miaka kadhaa iliyopita. Rahma anasema niko na babangu, niko na mamangu, tunaishi maisha ya kawaida. Rahma anasema mimi kuzaliwa ni mtoto wa kwanza. Na Rahma anasema kikubwa nachoweza kueleza kuhusu familia yangu, wazazi wangu wananipenda sana. Pamoja kwamba wanaishi maisha ya kawaida, lakini wamenipigania sana kama binti yao wa kwanza ili nipate elimu. Rahma anasema babangu, mamangu, shughuli wanazozifanya ni za kawaida, lakini wamenipigania, nimesoma elimu yangu ya msingi, nikaenda mpaka kidato cha 4, nikaenda mpaka 5 na 6, na hata kuweza kufanikiwa kuweza kumaliza chuo, na nimesomea masuala ya uandishi wa habari. Rahma anasema niweza kuhitimu masomo yangu na kurudi uraiani. Nikaungana na familia yangu tena baada sasa ya mahangaiko ya shule kwa muda mrefu. Rahma anasema kama binti wa Kitanzania, kama alivyo binti mwingine, baada ya kuhitimu unaanza kufight kwa ajili ya kuweza kutafuta kazi. Rahma anasema ndivyo ilivyokuwa kwangu. Nilianza kutafuta kazi sehemu mbalimbali, lakini Rahma anasema tatizo la ajira ni kubwa, najua hilo. Kwa hiyo hata nilipokuwa nikitafuta, naamini nitafuta mwaka, labda pengine mwaka unaofuata nitapata kazi. Lakini Rahma anasema haikuwa rahisi kuweza kupata kazi. Changamoto ni nyingi sana kama binti, pamoja kwamba nipo na elimu, lakini wakati mwingine maeneo mengine unaahidiwa kazi, lakini Mwisho wa siku unagundua ahadi ya kazi ambayo nilipewa ni batili, ni uongo mtupu. Zipo sehemu nyingine ambazo watu wanakuambia utajitolea, baada ya muda watauona utendaji wako wa kazi, wanaweza kukupa ajira. Halikadhalika nimefanya hivyo, lakini Rahma anasema hata hayo nimeyajaribu, lakini ni uongo mtupu. Mwisho wa siku nikagundua wanataka kunitumia kingono. Nimehangaika sana kwa ajili ya kutafuta kazi. Mwaka wote wa kwanza ukapita, mwaka wa pili wote ukapita. Niliamua kutafuta kazi yoyote nitakayoipata basi sawa. Rahma anasema kweli niliweza kupata kazi Sheli, yani ya kuuza mafuta. Nilishukuru hata kwa kazi hiyo, na mshahara nakumbuka ilikuwa ni shilingi 200,000 za Kitanzania. Nimeanza kufanya kazi Sheli kwa moyo, kwa sababu nimeshatafuta kazi sana na nimekosa. Kwa hiyo hata hii naweza nikafanya, na kwa sababu nimepata katika njia za haki, wala sijafanya chochote kibaya kwa ajili ya kupata kazi hii. Rahma anasema niliweza kufanya kazi hii kwa bidii tu, na kama unavyojua kazi ya Sheli kama hivi ninavyofanya mimi, unakutana na watu tofauti tofauti, walio wazuri, walio wabaya, lakini kazi ambayo inatukutanisha na watu wengi. Niliweza kujituma na kuweza kufanya kazi yangu vyema. Siku zikasogea mbele, nikiendelea kufanya kazi hapa Sheli. Nakumbuka siku moja niliweza kurudi zangu nyumbani nikiwa nawaza sana, kwa sababu siku zinaenda, na kama siku zinaenda maisha yanasogea. Mimi sio mwanafunzi tena, nalipwa mshahara shilingi 200,000 za Kitanzania. Niko nyumbani. Hii fedha ambayo naipata ni kwa ajili ya nauli. Hata nyumbani wakati mwingine kupeleka chochote inakuwa ni ngumu, japo mimi nafanya kazi. Kwa hiyo nimekuwa nikiangalia nini naweza nikafanya zaidi, maana siwezi nikaishi maisha haya kila siku ya namna hii ya kulipwa mshahara kiwango hiki, na najikuta muda mwingi natumia niko kazini, na mimi nimesoma. Kwa hiyo nikipiga hesabu muda wangu naotumia na kile ninachokipata, nikawa naona hapana, lazima niweze kufanya kitu. Rahma anasema niliyawaza hayo sana, nikarudi zangu nyumbani. Nakumbuka nikaweza kukoga na nikakaa zangu kwenye rumu yangu. Naikumbuka sana siku hiyo kwa sababu nilivyomaliza shughuli zangu nikaanza kuperuzi kwenye mitandao. Ni kawaida ufanye hivyo kwa sababu tunaona mengi pia. Umekuwa uko busy kwenye kazi, huko na simu. Sasa umekuwa huru, unatumia simu yako vile unaweza. Kwa hiyo na peruzi peruzi, naingia huko Facebook, wapi wapi, kuangalia kama kuna chochote ambacho kinaweza tukikanifurahisha. Lakini Rahma anasema siku hii ikawa ni siku ya bahati. Na rafiki yangu ambaye nimesoma naye chuo, niliweza kumkuta yuko online kwenye Facebook. Haraka haraka nikaweza kumtumia message. Ni msichana. Nikamsalimia na akanijibu haraka sana. Akaniambia, Rahma, vipi za siku jamani, toka tumemaliza chuo hatujai kuonana. Nikasema ni kweli, ni siku nyingi sana rafiki yangu. Nikamwambia hongera sana, mbona umependeza hivyo? Kwa sababu nilianza kuangalia zile picha zake nikihisi ana maisha bora sana, na pengine hayuko hapa nchini kwa jinsi ambavyo nilikuwa naona na picha zake anazoposti. Akaniambia, Rahma, mimi nilishaondoka huko Tanzania siku nyingi sana. Nilivyomaliza tu chuo mbona niliondoka. Nikaambia, we uko wapi? Akanitajia nchi ambayo yupo, ni nchi za mbali kabisa huko. Nikamwambia, mwenzetu, una bahati, umefikaje huko? Kuna ndugu yako yuko huko. Nakumbuka akanitumia message akaniambia, Rahma, maisha ni mapambano. Nikawaza kupambana na ajira hapo Tanzania siwezi. Nikaamua niweze kujiongeza. Hivi hapa ninavyokuambia mimi nafanya kazi supermarket. Nalipo mshahara wangu mzuri, naweza kusaidia ndugu zangu pia nyumbani. Maisha yangu ni mazuri. Sina mpango hata kuweza kurudi Tanzania. Nataka ikiwezekana maisha yangu ya huku. Namuomba Mungu hata nije niolewe, nianzishe familia yangu huku huku, nisirudi kabisa Tanzania. Kama nikija nije kwa ajili ya kusalimia, maisha yako huku. Nikamwambia hongera sana, ndoto zako zitatimia. Akaniuliza unafanya nini? Nikamwambia rafiki yangu, huwezi amini, niko nafanya kazi kwenye Sheli. Yaani nina stress kama zote, naona sipigi hatua. Nakumbuka akaniambia pole sana, najua hizo kazi, usijali, lakini mambo yatakaa tu sawa. Nikamwambia ndio maombi yangu hayo. Akaniambia vipi wazazi, basi tukachate hapa, tukaongea mambo mengi sana kama watu ambao tulisha fahamiana tukiwa chuo, tumeisha hostel pamoja, mengi ambayo tumeweza kushare pamoja kiukweli. Akaniambia, Rahma, lazima ujiongeze katika maisha. Rahma, wewe ni msichana mrembo na unajua lugha vizuri. Hata ukipata kazi ya supermarket kama huku, Rahma, Utakuwa msaada mkubwa kwa wazazi wako. Nakumbuka nilimtumia message ya kucheka, yani hahaha. Mimi kwenda nje nikafanya nini? Nini nikafanye huko? Akaniambia usicheke Rahma, maisha ni kujiongeza. Mimi Rahma, kwa muda mfupi toka nimeanza kufanya kazi yangu hii, huwezi amini, nyumbani kwetu nimefanya kitu, nimewajengea wazazi wangu hata nyumba nzuri ambayo wanaweza wakajivunia wana mtoto wao ambaye waliweza kuwekeza fedha kuweza kusoma. Rahma, kumbuka sisi tuna degree, sisi hatuna level ya elimu ya kawaida. Degree si elimu ya kawaida, ni elimu kubwa kwa wasichana kama sisi. Tunastahili tupate kazi kubwa, pengine hata maofisini, lakini tatizo la ajira. Kwa hiyo usione kama kufanya kazi supermarket nje eti ni ushamba, mbona unafanya kazi sheli? Nakumbuka nikamtumia message nikamwambia anacheka kwa sababu gani? Sijawahi kuwa na hizo ndoto. Na isitoshe mimi mtoto, wazazi wangu wenye maisha ya kawaida, nakuja huko nakuja vipi? Kwa sababu najua gharama za nauli pia. Naendaje huko? Nazikusanya kwa muda gani? Nakumbuka akanitumia pia vi emoji vya kucheka cheka. Akaniambia Rahma, ishi na watu vizuri. Kama unatamani kuja huku Rahma, unaweza ukaja bila hata ya kuwa na chochote. Mimi nipo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nakumbuka huo ndio mwanzo tulianza kuchat mimi na rafiki yangu. Nilifurahi sana kuchat naye. Akaniambia tu tunachati mara kwa mara. Lakini hakuishia hapo. Akaniambia chukua namba yangu hii. Yaani namba yangu ambayo ni ya WhatsApp, tunaweza tukachati kwa urahisi zaidi. Nikamwambia sawa. Kweli niliweza kuchukua namba yake, nikaisave, na hapo hapo nikamtumia message kwenye WhatsApp, hi. Akanijibu hi na nini. Ndivyo ambavyo nilizidi kuwa na ukaribu na rafiki yangu ambaye nimesoma naye chuo, ambaye mwenzangu amebahatika kuwa nje, anafanya kazi kwenye supermarket. Mimi niliendelea na kazi yangu kama kawaida, nikifanya kazi yangu vyema tu, na siku zinazidi kusonga mbele. Lakini rafiki yangu alizidi kunitumia message. Hata kama kuna muda mimi nilikuwa nasahau, nikiingia tu Facebook nakuta amenitumia message, WhatsApp nakuta amenitumia message, ananiambia wewe Rahma mvivu sana kuchat. Namwambia kazi yangu si unajua tena, kazi yangu sio kazi ya kuwa na simu karibu, nakuwa tu niko busy muda mwingi. Akaniambia sawa, lakini Rahma unaweza ukabadilisha maisha yako. Nikamwambia kwa namna gani rafiki yangu, natamani sana ulivyonieleza hata kuja huko na mimi nifanye kazi ambazo hata hizo ambazo unasema. Mimi hata kusafisha vyoo tu huko nje naweza nikafanya. Nakujaje? Nakujaje rafiki yangu? Akaniambia ndo tuzungumze. Nakumbuka hiyo tulikuwa tumechat kwenye Facebook, tukarudi kwenye WhatsApp, tukaanza kuchat. Nakumbuka akaweza kunieleza namna ambavyo mimi naweza nikatoka hapa Tanzania nikaenda moja kwa moja mpaka nje katika nchi ambayo yeye yupo. Aliniambia Rahma, huku kuna maagent ambao kazi yao kubwa wanayoifanya ni hivi: wewe unataka kutoka Tanzania, mimi nakuunganisha nao. Wanachokifanya wao ni kuhakikisha wanakusaidia kila kitu ambacho unakihitaji mpaka kufanikiwa kufika huku kwenye nchi. Ukifika huku wanakuconnect na watu wa supermarket, kwa sababu huku wanalipa vizuri. Kwa hiyo ukishafika huku sasa, kwenye mshahara wako unakuwa unakatwa mpaka pale utakapokamilisha madeni yote unayodaiwa. Lakini katika fedha hiyo ambayo utawalipa utaongeza 10% kwa ajili yao. Kwa hiyo wako watu ambao wanafanya biashara hiyo wanapata hizo 10%, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama unataka unaweza ukafanyiwa process zote, yani ukiwa Tanzania na ukafika mpaka hapa. Nikamwambia kweli? Akaniambia mbona watu wengi wanafanya hivyo, ni gharama kuja huku, kwa hiyo rahisi kuweza kupata hela za mkupuo, lakini wako watu ambao wanafanya, mimi nafahamiana nao, mimi mwenyewe ndio nimekuja kwa namna hiyo. Nikamwambia jamani, kumbe inawezekana. Akaniambia jipange, jipange, njoo, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi tangu ulivyoniambia nimeona lazima nifanye kitu kwako Rahma. Yaani kuna supermarket utafanya kazi vizuri, ndani ya muda mfupi utafanikiwa kuwalipa watu hela zao. Ndani ya muda mfupi wewe mwenyewe utafanikiwa kuanza ku make money na kuanza kuisaidia familia yako na wewe mwenyewe kwa ajili ya mahitaji yako. Na Rahma, wewe una Kiingereza kizuri sana. Na ni kweli mimi na Kiingereza kizuri, naweza kuongea vyema sana. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Lakini pia alivyokuwa anasema mrembo, unajua Kiingereza, na ni kweli mimi Rahma ni mrembo sana, sijisifii kabisa, niko hivyo, ni mrembo, napendeza sana. Basi tulizungumza mambo mengi. Tangu nilivyoanza kuzungumza na rafiki yangu, naweza nikasafiri katika mfumo huo, moyo wangu ukajikuta unapokea kwamba kumbe naweza nikafanya kitu kuliko kuendelea kupoteza muda na kazi ya namna hii ambayo sijui mwisho wa siku utaongezwa lini mshahara. Ni bora tu mimi nikaondoka zangu, niende zangu huko. Nikamwambia rafiki yangu kama kweli kuna uwezekano mimi niko tayari. Akaniambia sawa, nitakutumia huyo mtu atakuuliza maswali. Akikuuliza maswali basi moja kwa moja mkielewana atakusaidia kwa kila kitu na utafika hapa. Nikaambia poa. Kweli aliweza kunitumia namba WhatsApp. Nikaambia asante. Nikaanza kuchat naye kama nilivyosema, mimi nazungumza lugha vizuri, hata uandishi wangu pia uko vizuri. Nikaanza kuchat naye kwa WhatsApp, nikajieleza, akanipa majibu, akanielekeza namna ambavyo naweza nikafanya. Nikamwambia sawa. Akaniambia hapa katika jambo la awali lipi natakiwa kufanya. Akaniambia niende kwenye ubalozi wa sehemu ambayo anatoka, kuna vitu akanielekeza, kuna mtu nikakutana naye. Yaani akanipa maelekezo mengi ya kwamba sasa nianze hizo process kwa ajili ya kuweza kukamilisha hilo. Nilifurahi sana. Nakumbuka ndani ya mwezi kama moja nilikuwa bado naendelea na maandalizi katika hilo. Na wazazi wangu niliweza kuwaeleza, na rafiki yangu yuko nje, yeye anafanya kazi supermarket, ameniunganishia kazi huko ya supermarket. Kwa nataka nifanye process niweze kwenda. Nakumbuka mamangu akaniambia, mwanangu, tumezaliwa hapa, tumeishi hapa. Wewe umezaliwa hapa, nataka uishi hapa. Uko nje unaenda kwa nani? Nikaambia mama, kwa rafiki yangu, nikimuonyesha picha zake, na hata nikamwambia mama, hebu angalia, nikiwa namsomea message, mtu mwema namfahamu. Mama, usio na wasiwasi. Wazazi wangu hawakuwa wamepokea hiyo kwa urahisi, lakini nikawa tayari nimeshaamua na kusema, wazazi wangu, tazama, nimetafuta ajira kwa muda mrefu, lazima nipambane. Kama mtu anafanya supermarket na analipwa mshahara mzuri, kwa nini na mimi nishindwe kwenda kufanya kazi ambayo inaweza kanipa manufaa mimi pamoja na nyinyi? Kwani mimi napendezwa na maisha ambayo mnaishi? Elimu ambayo mmenipa iwe ni bure? Hapana, lazima nifanye kitu. Nilizidi kuwashawishi wazazi wangu ili wanipe baraka niweze kufunga safari kwenda huko nje. Rahma anasema nilianza process za kuacha kazi katika ile shule ambayo nilikuwa nafanya. Nakumbuka bosi aliweza kuniambia, kwa nini unataka kuacha kazi? Napenda sana utendaji wako wa kazi, vile ambavyo unazungumza na wateja, kwa nini unataka kuacha kazi? Nakumbuka nilimwambia nimekuwa na mahitaji mengi zaidi kuliko kile anachopokea, mshahara ni mdogo. Nakumbuka aliweza kuzungumza na mimi akaniambia, Rahma, haya ni mazungumzo tunaweza tukazungumza, naweza nikakuongeza kiasi, sitaki kupoteza ukaacha kazi. Hiki ni kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa, lakini usiache kazi, bado tunakuhitaji hapa. Ni kweli ilionekana ni kitu cha kipekee sana, sio rahisi kuongezewa kiwango hiki kwa nafasi kama hii inayofanya mimi kazi. Lakini nakumbuka niliweza kumshukuru bosi, nikamwambia asante, lakini nina safari naenda nje ya Tanzania, ndio maana ninaacha kazi. Akaniambia unaenda nchi gani? Nikamwambia. Kuna nini? Nikamwambia naenda kwa ajili ya masomo. Akaniambia unataka kuongeza zaidi ya degree uliyokuwa nayo? Nikamwambia kabisa, naona bado kama haijatosha. Akasema hongera sana. I say, tulibahatika kufanya kazi na msomi na ni kweli tumeona wewe ni msomi. Nakumbuka nikafurahi, tukaagana pale vizuri, na nikamwambia mimi nitafanya kazi tena wiki moja na baada ya hapo nitakuwa sasa napumzika. Akasema nashukuru. Kwa nilivyomwambia nasafiri, hakuweza kuning'ang'ania zaidi kwa sababu anajua na malengo yangu pia, ila nilimshukuru kwa ofa yake. Na ikafika kipindi wazazi wangu wakaweza kunipa baraka, na ni kweli taratibu zote zikawa zimekamilika kama ambavyo niliweza kuahidiwa na rafiki yangu. Kila kitu walifanya wao, hao ambao naambiwa nitakapofika huko nitawalipa kidogo kidogo, lakini 10% pia zaidi itakuwa nyongeza kwao. Basi nakumbuka siku maandalizi ya baada ya kukamilika, safari yangu iliweza kuanza. Nikapanda zangu ndege na moja kwa moja kwenda kwenye hiyo nchi, iko mbali kidogo. Rahma anasema nimeweza kufika moja kwa moja kwenye hiyo nchi. Airport hii nilikuja kupokewa na watu tofauti kabisa na rafiki yangu, kwa sababu nilikuwa nikiamini rafiki yangu ndio atakuja kunipokea. Na kwa maelezo ya rafiki yangu alikuwa ananiambia kwamba tuko pamoja na nitakuja kukupokea. Lakini nikakutana na watu ambao Rafiki yangu hakuwepo kabisa. Hata nikaweza kuuliza rafiki yangu yuko wapi, wakaniambia kuna majukumu mengi, amekwama, ameshindwa kufika, lakini usijali. Rahma anasema niliweza kuchukuliwa na watu hawa katika gari tu nzuri na nikapelekwa moja kwa moja kwenye nyumba moja ambayo tu nzuri, nikakaribishwa, nikaambiwa karibu sana, nikasema asante, na ndipo wakaniambia nipumzike. Kweli niliweza kupumzika kama baada ya siku mbili hivi niko tu, waliniambia tu nipumzike, ni relax tu, nikae sawa na nitazungumza nao. Kweli nilikula vizuri, nikalala pazuri, na siku hiyo ndo siku ambayo nilikuwa napaswa sasa kuweza kuzungumza nao. Wakazungumza na mimi mambo mengi sana, lakini wakaniambia tumekufanyia process zote na kuna kiasi cha fedha ambacho tunakudai, kwa hiyo usijali, tumesha kutafutia kazi, utafanya hiyo kazi na utaanza kutulipa fedha yetu, na mpaka sasa hivi pasipoti yako itakuwa chini yetu. Kwa hiyo tunaishikilia pasipoti yako mpaka pale utakapoweza kukamilisha kiwango chetu cha fedha. Nikaambia msijali, madam nitaanza kufanya kazi, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo nitakapoanza kufanya kazi naamini nitakamilisha hilo, nitawalipa, japo sijajua ni kiasi gani cha fedha ambacho mpaka sasa hivi mnanidai. Ndipo walipoweza kuniambia kiasi cha fedha ambacho mimi nitawalipa wao kwa ujumla. Nikashtuka kidogo. Rahma anasema waliniambia kwa fedha nikipiga za Kitanzania ni milioni 18, ya kwamba ndizo fedha ambazo nitawalipa wao. Niliona kubwa kiukweli. Nikaambia mbona ni fedha nyingi? Walicheka wakaniambia kwa hapa hizo fedha ni pesa ndogo sana. Na walionipokea wote walikuwa ni watu wenye asili kama ya mimi, yani wa Afrika, lakini sio wa kutokea Tanzania, wa kutokea nchi mbalimbali. Wakaniambia ni fedha ndogo, unaweza ukailipa ndani ya muda mfupi kutokana na aina ya kazi ambayo utaanza kuifanya. Nilitamani kuweza kujua aina ya kazi ambayo natakiwa kuifanya, lakini nakumbuka wakaniambia tu tulia, relax, utajua, pumzika, leo umejua hilo, utajua tu kazi. Lakini mimi nikasema si ni supermarket ambayo niliambiwa? Mmoja akaniambia ndio hiyo hiyo, wala usijali, kumbuka tunayo pasipoti yako, kuikomboa ni mpaka utakapolipa madeni yetu. Nikamwambia sawa, haina shida.
Ripoti ya leo ubaoni.
Rahma anasema nilipumzika, lakini nikawa namwambia rafiki yangu sasa nimefika huko. Naambia rafiki yangu vipi? Akaniambia niko busy, nimetingwa kidogo, lakini nitakuja hapo hapo kuja kukuona. Wewe cha msingi sikiliza mabosi zako wanachokwambia na mimi nitakuja. Nikaambia poa, nashukuru nimefika salama. Akasema hongera, yote tutakuja kuzungumza. Basi mimi nikawa nimetulia zangu. Baada ya siku mbili toka walipozungumza na mimi kuhusu gharama, ndipo waliweza kukaa na mimi wakanieleza sasa kazi iko tayari. Nikijua nachukuliwa sasa napelekwa ofisini. Rahma anasema nakumbuka niliweza kupewa laptop, wakaniambia mpaka umekuja huku tunajua una sifa zinazostahiki kwa picha tulizoziona, kwa kiwango cha elimu ulichokuwa nacho, kuna kazi hapa, hii ndo kazi yako ambayo itatuwezesha tulipwe fedha yetu. Nikajiuliza ni kazi gani? Mmoja akaniambia kazi hii utaifanyia nyumbani, hapa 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 ndio ofisi yako, utatoka kwa sababu maalum, lakini ofisi yako ni hapa nyumbani. Nikashtuka, ofisi yangu iko hapa nyumbani, ni kazi gani? Ndipo nikaelezwa aina ya kazi ambayo napaswa kufanya. Nilishtuka sana, nilishtuka sana. Laptop ambayo alikuwa ameweka mbele yangu walifungua. Baada ya kufungua, wakanionyesha kazi inayopaswa kufanya. Kazi ambayo natakiwa kuifanya mimi ni kuingia katika hii mitandao ya mambo ya kingono, hizi website za mambo ya kingono namaanisha. Huko ndiko naenda kutafuta wateja kwa namna tofauti tofauti. Pale tutakapokubaliana, nitamuonyesha location, atakuja. Akija atakuja kustarehe na mimi, atalipa kiwango cha fedha ambacho tumekubaliana naye, ambacho tayari kingine anakuwa amelipa advance, alafu hicho kingine anakuja kunimalizia. Rahma anasema nilishtuka kweli kweli baada ya kupewa maelezo aina ya kazi inayotakiwa kufanya. Moyo wangu ulipata mshtuko mkubwa sana baada ya kuweza kuambiwa aina ya kazi ambayo natakiwa kuifanya. Nilitetemeka sana. Nakumbuka nikawaambia, lakini hii si kazi ambayo mliniambia mimi nakuja kuifanya. Nimefunga safari kutoka nchini kwangu mpaka hapa, nimekuja kujiuza mimi.
Kwa njia ya mitandao. Kwa nini afanye hayo? Nakumbuka moja kati ya wale waliokuwa wakinielekeza walicheka, wakasema ngoja nikwambie, haya ni makosa ya rafiki yako, kwa sababu tulishamwambia toka mwanzo akueleze wakati tunaanza kuwekeza fedha yetu kwako, lakini alisema ameshazungumza na wewe kwa siku za mwanzo, tukajua hajakwambia. Kwa hiyo usitulaumu sisi, haya ni mambo ya kumlaumu rafiki yako. Nikaambia mimi siwezi kufanya hiyo kazi, siwezi kufanya hiyo kazi. Nikimwambia huyo kaka ambaye ndiye kinara aliyekuwa akinielekeza na ndiye alikuja kunipokea na ndiye anaonekana bosi ambaye anasema nimeshashikilia pasipoti yako. Nilimwambia siwezi kuuza mwili wangu mimi, siwezi kuanza kuweka maungo yangu wazi nikichati na mtu kwa njia ya mtandao, siwezi. Akaniambia mbona picha zako tayari tumeshaweka picha zako, wewe ni kuingia na kuanza kuchat, wateja wameshaanza kujitokeza. Nilishtuka, nikakataa, nikalia kwa uchungu sana. Nikamtafuta rafiki yangu, sikuweza kumpata. Nikasema naomba niongee na rafiki yangu aliyenileta hapa. Niko nchi ya mbali, mimi siko nchi ya karibu, niko Ulaya huku. Nimefunga safari kutoka Tanzania. Sina mtu yeyote ninayemjua zaidi ya yule niliyekuwa na chat naye, ambaye tumesoma naye chuo, ambaye ndio ameniambia na yeye yuko huku, ndio ameniambia nafanya kazi supermarket, nimekutafutia huku, simuoni, napewa laptop, mimi nianze kujiuza. Nililia sana, nililia kwa uchungu mkubwa, nikakumbuka maneno ya mamangu, mwanangu, mimi na babako tumezaliwa hapa, tumekuwa tumetafuta mafanikio haya haya unayoyaona, lakini tunayafurahia. Iwaje wewe leo uone una sababu ya kwenda huko Ulaya? Nikiwashawishi wazazi wangu ya kwamba niko safe na kila kitu ambacho nakifanya niko under wao. Vitu vyangu karibia vyote ambavyo nilienda nao, sijui simu na nini, vyote viliweza kuchukuliwa na wao. Kila kitu kipo under control na wao. Maisha yalibadilika ghafla ndani ya muda mfupi. Nilikuja huku nikiwa na furaha. Nakumbuka wiki nzima ikapita, niko nalia tu, sitaki, siko tayari kufanya kazi hiyo. Nakumbuka siku moja, huyu moja ya watu ambao wamekuwa wakizungumza nami sana alinitia msichana mmoja ambaye naye alikuwa na rangi kama yangu. Akaniambia, utalia mpaka lini? Wenzako hawa utalia, utaamka, utalia, wanaendelea kukuhudumia, fedha yako ya deni inazidi kuongezeka, huwezi kubadilisha chochote. Hapa ni kufuta machozi na kufanya kazi yao na kulipa pesa yao. Kama utapendezwa na kazi ukaendelea nayo ukapata faida kwa ajili yako, hiyo ni juu yako. Lakini hawa kadri unaendelea kukaa nao ndo gharama zinaongezeka, ila itafika itakuwa nyingi, hutaweza kulipa na hutarudi nchini kwako, itabaki historia. Utakaa huku huku na utakufa huku huku na maisha yako yatakuwa yameshaisha. Nikaogopa sana. Akaniambia, hata mimi nilikuja kwa mfumo uliokuja wewe, lakini nilipokea na kufanya kazi ya watu na kulipa hela yao, lakini baadaye nikaona ni kazi nzuri, nikajikita nikafanya, na kweli imenibadilishia maisha. Lakini mimi nikushauri, acha kulia, gharama zinaongezeka. Nililia sana kwa uchungu. Rahma anasema kulia hakusaidii chochote, hakubadilishi chochote. Ilibidi nianze kufanya hiyo kazi, kuanza kuchati na watu na chati nao akiwa yuko pembeni huyu msimamizi ananiambia jibu hivi, sema hivi, wanamiminika, maana mimi ni kifaa kipya, ni chombo kipya, niko katikati ya giza kwa sababu hata simuoni mtu wa kuweza kunisaidia. Na rafiki yangu ambaye alikuwa sababu ya mimi kuja sijawahi kumpata tena. Nimekaa wiki mbili nikiwa nafanya hii kazi, sijampata tena. Wateja wanafululizana tu kwa ajili ya kuja kunitumia, ninalia, lakini naambiwa lazima utafanya kazi hii. Haya ni yale ambayo ndugu yetu Rahma anatueleza. Rahma ni binti wa Kitanzania ambaye alikuwa akiishi maisha yake ya kawaida tu baada ya kuweza kuhitimu masomo yake, lakini kwa kupitia Facebook akutana na rafiki yake, njoo Ulaya, njoo Ulaya, amefanikiwa. Lakini haya ndo Rahma anatueleza. Rahma anataka kutueleza nini hasa katika safari ya maisha yake? Ni furaha yangu uweze kuyafuatilia haya na ukajifunza kwa kupitia Rahma. Asante kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza leo. Asante pia kwa Airtel Tanzania ambao ni wahisani wetu wakubwa, na nikwambie sasa hivi ukibadili laini yako kuwa 4G Unapata GB 7 kutoka Airtel Tanzania ambazo utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Na hii spidi ya Super 4G kweli hii ni kasi zaidi. Kwa hiyo inakufanya ufanye kazi zako kwa spidi zaidi, ukidownload, ukiwa una upload kazi zako unafanya kwa haraka haraka. Na sisi sote tumechagua kuhamia Airtel Super 4G, Airtel the Smartphone Network.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.